Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu popote pale mnaposhuhudia jambo hili, mimi naitwa Khamis Muhammad Ibrahim na kushoto kwangu anaitwa Sheikh Tariki Amiri Kimata. Tupo hapa eneo hili Chanika linaloitwa Kidugalo, mtaa wa Kidugalo, ambako ni ili ufike hapa ni umbali wa kilomita 36 kutoka Kariakoo kufika Chanika, lakini pia kutoka Chanika kufika eneo hili ni wastani wa kilomita 3. Na eneo hili kama mnavyoliona, harakati za Kiislamu zinaendelea, lakini hali za kiuchumi zinaonekana kabisa kama mazingira yanavyoonekana sio barabara. Lakini walilahi alhamdu, tunaye ndugu yetu Mheshimiwa Muhammad Juma, yeye amejitolea wakfu eneo lake hili kwa ajili ya kufanywa harakati za dini, kwa maana ya kupatikana madrasa. Kama ambavyo mnavyoona pia Mheshimiwa Moshi yeye alijitolea kufanya ujenzi wa vyumba hivi viwili vya madrasa kama vinavyoonekana hapa, na alhamdulillah leo tunapozungumza ni uzinduzi wa madrasa hii. Lakini kama ambavyo mmeona pia kwamba tuna tatizo kubwa la kiuchumi katika maeneo haya. Mbali ya kuwa mkoa wa Dar es Salaam ulifutiwa vijiji, lakini leo tunaweza kusema eneo lililopo ni sawa na kijijini. Hali za wananchi Waislamu wa eneo hili ziko chini sana, ambako imeshuhudiliwa hapa tumeswali sehemu ya chini, kwa maana kwamba hatuna jengo la msikiti, kwa maana kwamba mahitajio yetu makubwa ni namna gani tunaweza tukapata mtu yeyote, taasisi kwa ajili ya kutusaidia jengo la msikiti, kwa sababu wapo Waislamu zaidi ya 200 katika eneo hili wanapatikana. Kwa hivyo utekelezaji wa ibada kidogo umekuwa duni kwa sababu ya jengo la msikiti kutokuwepo eneo hili. Kwa hivyo yeyote yule anayetutazama, yeyote yule ambaye ameongozwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunaomba sana ushiriki wake katika jambo hili. Tunaomba muje muwekeze katika Uislamu, pengine kuboresha madrasa iliyopo, lakini pia kutengeneza sasa jengo la msikiti ili Waislamu wa eneo hili pia waweze kupata sehemu ya kumwabudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo mazingira kama yanavyoonekana, tumekusanya, imetumika nguvu, alhamdulillah, watu wamejiwekeza kwa ajili ya hii, lakini nguvu inavyoonekana imeishia hapa. Kwa hivyo tunahitaji sana, tunawaomba sana Waislamu popote pale ambako mnaangalia, tunaomba msaada kwa ajili ya upatikanaji wa jengo la msikiti, kwa maana ya kwamba hapa eneo lipo na eneo ni kubwa, linaweza kujengwa msikiti unaoweza kuchukua hata watu 300 na bado eneo la kutosha lipo kwa ajili ya harakati mbalimbali za Waislamu. Kwa hivyo tunawaomba sana, tunawanasihi, na kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotuambia katika Qur'ani sura ya 5 aya ya 2, Allah anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa ta'awanu 'alal birri wattaqwa wala ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Sadaqallahu alazim. Mungu anatuhimiza tusaidiane katika mambo mazuri na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwemo uwekezaji wa msikiti. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala anatukataza kusaidiana katika mambo maovu na ya kumwasi Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo basi wito wetu, tunaomba sana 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 Waislamu wale ambao wanao uwezo wanaweza kuja kutusaidia kwa ajili ya kutujengea jengo la msikiti, na ndicho kilio tulicho nacho, sababu ukiachilia madrasa, lakini pia hata watoto wetu wa madrasa wanahitaji pia kujifundisha kufanya ibada. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe tuna jengo kwa ajili ya kupata mashehe wa baadaye, maustadhi wa baadaye ambao wataweza kutekeleza na kuamrisha ibada ya sala. Hivyo basi tuna kila sababu kwanza ya kuwashukuru nyote ambao mnaangalia channel hii ya ndugu yetu Saimu Gwao TV online, na pia tunawashukuru wale ambao wamewekeza nguvu zao katika eneo letu hili kwa ajili ya kufanikisha jambo hili. Kwa sasa tumefanikiwa kufungua madrasa hii, na hata hivyo ni kwamba sasa hivi aliyekuja pembeni yangu ni ndugu yetu Sheikh Muhammad Juma, ambaye yeye kwa ridhaa yake ndo ambaye ametoa eneo hili wakfu na akitufundisha, lakini pia akituhimiza kwamba yeye kama Muislamu anayejitambua ameona naye awekeze katika dini kwa ajili tu ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Basi pia hivyo hivyo kama kuna watu wanao uwezo wa kufanya hivi wafanye, kwa sababu Uislamu unahitaji maeneo kwa ajili ya kuendeshea. Leo hii tunalo eneo hapa, lakini bado tuna huduma ya madrasa peke yake, lakini tunahitaji huduma ya msikiti, tunahitaji huduma wakati mwingine hata ya zahanati, ili waweze watu wa maeneo haya wajisikie kwamba wao ni Waislamu waliokamilika baada ya kuwa wamefikishiwa huduma zile zinazostahili. Kwa hivyo inshallah tunawashukuru pia mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwa mtaa huu ambaye ameshiriki pamoja nasi katika jambo hili, lakini pia naye ameahidi katika ile namna ya kurasimisha ili eneo liweze kuwa na hati miliki, naye amesema atalishughulikia hili na pia yuko tayari kutoa mchango wake wastani wa shilingi 100,000 kwa ajili ya ufanikishwaji wa zoezi hili. Kwa hivyo tunatoa wito kwa yeyote yule itakayempendeza kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, pia kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, basi waje wakutane nasi kama mtakavyokuwa mmepewa zile namba za simu zitakazokuwa zinaonyeshwa kwa ajili ya yule yeyote atakayekuwa yuko tayari kwa ajili ya kufanya biashara nzuri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umbali wetu kutoka mjini kama tulivyosema awali, kutoka Kariakoo kuja Chanika ni wastani wa kilomita 36, lakini pia kutoka Chanika pale mwisho kuja eneo hili, yani liko ndani, wastani wa kilomita 3. Kulia kwangu aliyekuja sasa hivi ni ndugu yetu Sheikh Moshi ambaye yeye ndiye ametufadhili kwa ajili ya kutujengea madrasa, lakini pia mwingine ni Sheikh Titu hapo ambaye ni miongoni mwa wakufunzi katika madrasa hii wakishirikiana na mwalimu mwingine wa madrasa Ustadhi Mas'ud ambaye pia naye yupo, watashirikiana kwa pamoja kwa ajili ya kuwapa elimu vijana wetu. Basi kila la kheri, Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi katika hili.
حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة.
Kwa hivyo muda huu ni wa ibada, tutulie inshallah.